Zaa na mtoto wa mtu muoe. Ehe, amekuamini muoe. Lakini kuoa, kuzaa sio kigezo cha kuoa. Kama haeleweki basi ukang'ane utunze mwanao tu, sio kigezo cha kuoa. Usioe huku kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Unasema da, kama nisingezaa naye wala nisingemuoa. Siku ya ndoa wenzio wanaimba na malemeta, wewe unaimba wimbo huu. Wewe kama nisingezaa naye nisingemuoa. Jamani, ile anamelemeta wewe huimbi. Bwana harusi imba. Kama nisingezaa naye nisingemuoa. Wengine ana meremeta. Lakini cha msingi sana ni watu kujizuia. Au kizaa na msichana kama amepata neema muoe. Ehe. Lakini msichana akizaa mapema shida yake sio kule kuzaa. Hatuwezi kumhukumu kwa hilo. Kuna taratibu za kanisa za kumtakasa. Imetokea kama ajali, hakuwa na maarifa pia. Wengine hao wajanja wana maarifa ya kujizuia asipate watoto. Huyu amekuja amejiachia, ujue furu kujiachia, kapata mimba. Shida ukimwoa wewe yule aliyezaa naye, mnakuwa baba hawa. Pale sasa ukubali kuwasiliana naye. Hata usiku anaweza kumpigia simu. Vipi mtoto? Sasa unapigwa na nani? Mzazi mwenzangu. Alafu jamii ya Kiafrika ilivyo, wewe uliyeoa kwa mtu ambaye ameshazalishwa ukilalamika watakwambia wewe, kwani ukujua kama wewe alikuwa na mtoto? Wewe na una roho mbaya, si mzazi mwenziwe. Yaani ile jamii ile ndugu zake wote wanakulaumu wewe una roho mbaya. Yule si mzazi mwenziwe. Ndio unavyochukua mtoto unapeleka kijijini, mtoto anaharibikiwa. Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Hapa watoto pia wanapata madhara sana. Wewe unaweza kukataa, wewe tayari baba huyu wa kufikia tumuite, sio wakambo. Baba wa kambo huyu tumchukulie wa kufikia wewe ambao umefika usani, mchukue mtoto huyu. Yaani yule mtoto ukimuonya anaona kwa nini nimeonywa sio baba yangu. Yaani ndio tafsiri yake. Na wewe hata kama amefanya vibaya unaona huyu kwa sababu sio mwanangu aniheshimu. Kuna uhusiano wa mtu mtoto wako uliyezaa kabisa. Hata ukimkemea vipi, ukimkataza jambo, anaelewa huyu ni baba, anakusamea muda mfupi. Na wewe unamsamea mwana. Lakini mtu unayemlea tu wakati mwingine anaona kama unamtakia mabaya hata kama ni kweli ujue. Kwa hiyo kuna shida hiyo, ndio maana wanatakiwa watu wavumilie, wazae kwenye kuoana. Ile kuzaa sio shida. Shida matokeo baada ya kuzaa. Niliona mahali watu wamepigana. Kipaimara mtoto yule baba yake amekuja yule aliyezaa naye. Kwenye utambulisho sasa. Tunamtambulisha mama mzazi na baba mzazi, na wewe uko pale pale. Wanasimama. Tuna wakatete kidogo wewe. Jamaa kapiga ngumi yule aliyekuja. Kuna sherehe hapo. Unaweza kuvumilia. Lakini kama hayo yametokea basi tuwabebe twende, tuwe na akili kwamba limeshatokea, twende naye. Kama nampenda ni muoe niende naye, lakini nijue hiyo kwamba hiyo changamoto ipo niweze kuibeba. Ukipenda boga unapenda na ua lake, unaenda naye. Lakini kama huwezi hiyo, kaa mbali. Hiyo changamoto kama huwezi, labda kama amefiwa, akifiwa hamna shida, maana marehemu hawezi kurudi. Japokuwa atamtaja. Ujue bwana, wanawake akifurahi anaweza kumtaja yule mwanamume wake yule, mnazungumza bwana kama baba fulani, we unasema nini? Kwenye story kama alikuwa anafurahisha, wanawake wanasahau. Wanasahau kule kama alimtelekeza nini, kama wanavyowasiliana. Baadaye siku moja mnapiga story anamtaja. Na wewe uko pale pale. Ah, baba wa fulani bwana, da miaka hilo wewe unasemaje wewe? Unaona kama wako pamoja. Pengine anampiga tena nini hiyo, anasema ah, baba fulani bwana ulizia mwanawe. Oho, unavunja simu. Na ili usivunje simu kama huwezi kaa mbali. Kama unaweza, maana hatusemi hao wanawake waliozalishwa wasiolewe. Kama unaweza, wale watoto ambao wamezalishwa mapema na baba amekimbia, mama yao wasitunzwe, watunzwe kama unaweza. Ukiingia ujue hayo matokeo kwamba wale wataendelea kuwasiliana, unaweza? Kama uwezi usituletee afya ya akili ukachinja mtu. Uwe ujue unaweza, damu nzito kuliko maji. Mama atarudi kwa mwanawe sana yule, na yule baba atarudi yule bado mwanawe, damu nzito kuliko maji. Wewe ni mtu tu umetokea tu. Mama atazungumza na mzazi mwenziwe habari za mtoto, labda kama wamekorofishana sana, lakini bado ule mtoto kwenye umri fulani atawaunganisha wazazi. Halafu ule mtoto atakuona wewe uliyemuoa mama yake ndo nuksi, wala uliyefanya wale wasielewane. Yaani anakupakazia hiyo kitu hiyo. Watakutazama kama we gaidi umekuja kuvunja ndoa. Hata kama mtamwambia huyu alikimbia, sema huyu alikuwa naye mama huyu. Huyu ndo amevuruga ndoa ya wazazi huyu. Sasa mtoto anakuona kama we gaidi na wewe unamuona mtoto kama gaidi. Ila ukipata ufahamu na maarifa Kwamba hayo yapo, hata watoto wako wanaweza kukurofisha, unaweza ukaoa. Na yule mtoto hujui atakuwa nani, unaweza kuoa kama una misuli ya imani, una misuli ya mapenzi. Kama uko legelege usioe.
Sawa, katika hilo hilo kwenye kuchagua, labda mimi kama kijana kuchagua mke wa kuoa, bado hatuwezi tukayakataa sana matabaka. Kuna matabaka ya watu labda wenye nacho na wasio nacho, kwamba hii familia ni ya matajiri sana, hii familia ni ya maskini. Kuna ugumu fulani unapatikana hapo kwa kijana, iza yule wa kike kuolewa kule upande familia ya matajiri yeye maskini, au kijana wa kiume maskini kwenda kuoa kule kwa upande wa matajiri.
Kwa mtoto wa kike kuolewa kwa watu wenye uwezo hakuna shida. Si ndio mpango atunzwe vizuri? Kwa hiyo tunataka mwanamume awe na uwezo. Lakini kuna tabu ya mwanamume kwenda kuoa eneo ambalo watu wana uwezo. Wakikusanyika watu wana plado, wewe ataguta una. Ndio utakavyopata, utasononeka mwenyewe. Wala wao hawakusemi, ila wewe mwenyewe unasononeka. Ndio watakutuma kuni na kufunga turubai. Unaona, watakuona mtu akutuma na dunia inakusengenyana. Wanasengenya mdogo wetu ameingiaje huku? Kwa mtu ana lolote hii. Yaani kuna lazima wanakusengenya tena unawaudhi ujue. Alikosea wapi? Kwa hiyo tuoane watu tunafanana kidogo, tuanze wote maisha. Hatuwezi kwenda kuoa utajiri, tunaoa mke. Hatuolewi na utajiri, tunaoa mume. Ndio maana nimesema ukitaka hela kaolewe na benki. Kwa hiyo ni vizuri tuanze tunaofanana maisha kiasi. Hata kiwango cha elimu mnafanana fanana. Mwenzio ana PhD darasa 7, hata mazungumzo yenu yanakuwa magumu. Anaongea na wenzio wenye PhD. Na baadaye anakuambia tunaongea mambo ya kitaalamu, wewe huyajui. Unabaki umenyamaza. Tunasema nini? Lugha za kisomi ujue. Wewe utanyongonyea ujue, ili usinyongonyee, usijiingize kwenye gari la mkaa kwa makusudi. Utachafuka. Kaa pembeni. Hatusemi utengeneze unyonge. Na wewe tengeneza viwango vya kufikia.